Usalama ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya wakazi kuandamana mjini Kapenguria kupinga kukamatwa kwa mbunge wao wa Pokot Kusini David Pkosing kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa mifugo bondeni. Pkosing alikamatwa na makachero wa DCI Alhamisi jioni akitoka afisini mwake katika ukumbi wa KICC. Hayo yakijiri, viongozi katika kaunti ya Turkana wamewataka wanaharakati wa haki za kibinadamu kutoingilia kati operesheni inayoendelea na kunyoshea kidole cha lawama kwao kwamba majambazi wakitekeleza mauaji hayo hawakuwepo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa kina cha taarifa hii.
Punde tu baada ya mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kukamatwa na makachero wa DCI na kufikishwa katika afisi za DCI kwa mahojiano kuhusu kuhusika katika visa vya ujangili katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi wa kaunti hiyo waliandamana wakitaka mbunge huyo aachiliwe mara moja, wakidai kwamba mbunge huyo hana hatia na kwamba serikali inachochea uhasama kati ya jamii za Pokot na Turkana kwa kumkamata mbunge huyo.
Pkosing alifanya makosa kuwapeleka watu ya Maler mpaka kwao. Nataka kuuliza hii serikali, kama mko kweli na intelligence yenye mnaambiwa tu na mtu yote kwamba ndege ya Pkosing ilipeleka silaha, hii intelligence yenyu haina hata adabu ya kuonyesha hiyo silaha iko wapi na ilikuwa kwa hiyo ndege upande gani?
Hii ya kushika viongozi ni kubadilisha. Kwanza hata suluhisho haitokani hapo, haitokani kabisa, kwa sababu haujaongea na wazee wa Pokot, hata wazee wa Turkana, na especially NIS ama SHID yako hawajui kazi yao, kwa sababu wewe umetoka tu hivi na ukasema siku 3. Hiyo si uongozi, my friend.
Idara ya upelelezi iliashiria kuwa Pkosing alihusika na matamshi ya uchochezi, swala ambalo lilichangia visa vya utovu wa usalama pamoja na tuhuma za kudaiwa kuwalipia dhamana washukiwa wa wizi wa mifugo mahakamani na kuwasafirisha kwa ndege. Kwingineko, viongozi wa jamii ya Turkana wamezitaka mashirika za kupambana na haki za kibinadamu kutoingilia kati operesheni inayoendelea katika kaunti zilizoathirika na wizi wa mifugo, wakidai kwamba mashirika hayo hayakuwatetea wakazi katika mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu.
Wale watu ya human rights activists, kila wakati mnakuwa na kelele ya kusema kwamba ati serikali inaenda ati inaweka watu innocent, wakati watu wanauliwa kila siku, kila wiki, nyinyi mko hapi? Hata maji ya 1 liter hamleti, hata mahindi 1 kilogram hamleti, hata dawa Panadol hamleti, na mnachukua pesa huko kwa dollars kwa wazungu na kupigia serikali kelele ya tukufa. Hapana. President na CSS, fungeni masikio. Wakenya wanataka amani.
Serikali imetangaza kafyu katika maeneo ya operesheni katika kaunti 6 zilizoathirika pakubwa na ujambazi na utovu wa usalama kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na kusababisha vifo kadhaa. Melita Oletenges, NTV.